Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Mtumishi Onesmo Mwakajila, au wengi wananiita Injinia wa Yesu. Kwa leo ningependa nizungumze jambo moja na wewe mtu wa Mungu ambalo niliahidi kulifundisha kuhusiana na kuuza uzaliwa wa kwanza. Na ni kweli na ni dhahiri kabisa, watu wengi katika ulimwengu huu mmeuza haki zenu za uzaliwa wa kwanza. Mmeuza haki zenu za uzaliwa wa kwanza. Sasa leo nitatoa tafsiri ya kuuza uzaliwa wa kwanza ni nini. Esau aliweza kuuza haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya njaa ambayo ilimshika. Palikuwa na fumbo kubwa sana katika ile namna ya Esau na Yakobo katika kule kuuza. Yule mtu kwa njaa tu aliyokuwa nayo akasema, Yakobo, yanifaa nini mimi kuendelea kukaa na haki ya uzaliwa wa kwanza wakati njaa inaniuma? Nipe huo mchuzi nile. Hakujua madhara yake kile kitu mbeleni kingekuja kutokeza kitu gani. Sasa kuuza uzaliwa wa kwanza maana yake nini? Kuuza uzaliwa wa kwanza ni kile kitendo cha mtu kuto kuijua thamani yake. Kwa lugha fupi, kuto kuijua thamani yako wewe mtu uliyeokoka, kuto kuijua, utakuja kuiacha kirahisi sana. Katika ulimwengu huu unaoitwa wa kilokole, wachungaji wengi waliwahi kuwa na wito wa kweli. Walikuwa na wito wa kweli kabisa wa kimungu walivyokuwa wanaanza kazi ya huduma. Lakini wengi wao sasa hivi wamepotea. Wana tuhuma za utapeli, wana tuhuma za uzinzi, wana tuhuma za mambo, migogoro ya kutosha. Lakini maskini wa Mungu ni watu ambao walikuwa na wito wa kweli kabisa wa utumishi. Ni Mungu kweli ambaye aliwaita. Ndio maana ukiangalia sasa hivi katika kizazi hiki, waliokuwa watumishi wazuri wa miaka hiyo iliyopita, rudi tu hata miaka 20, 30 huko, walikuwa na watumishi wengine wapo mpaka leo, lakini hawasikii chochote. Wakati walikuwa ni watu ambao ilikuwa ni sauti ya Mungu duniani, wakinena kitu fulani kinafanyikiwa na kinatendeka, na Mungu alikuwa na heshima kubwa sana katika taifa. Lakini shida, wakauza haki yao ya uzaliwa wa kwanza. Kipindi hiki, katika wakati huu, zama hizi, watu wengi wamebadilishana uchaji Mungu wao na pesa. Na ndio kitu ambacho nataka nikiongelee, namna gani ambavyo watu wameuza. Swala hili la washirika wenye fedha, walivyoingiaga tu washirika wenye pesa pesa makanisani, wenye pesa pesa, au pengine washirika ambao wanakaa nchi za nje nje, hawa si Dubai, sijui wapi, Uingereza, Ujerumani, sijui China, Marekani, ni watu ambao hawakemewagi dhambi. Yaani ukiangalia watu wenye pesa pesa na uwezo wa kujitoa toa, wale huwa wakemeagi dhambi, kwa sababu anajua pesa yake ile hataipata anaitafuta, ambayo anaita fungu la kumi kwa huyo mtu. Kwa utakuta kama ni kukemea dhambi, atawakemea dhambi hawa wa chini chini, hawa ambao wanawana pesa nini, ndio anakuwa kama anakemea sana dhambi, anakemea kemea sana. Lakini wale wenye pesa wale, anajua kabisa kwamba jambo hili ni kosa, hili ni kosa, hili moja mbili tatu ni kosa, lakini hawafanyi lolote. Kwa nini? Wana pesa. Jambo ambalo ni kosa sana hilo kwa Mungu, ni kosa sana. Huyo mtu unahitaji kumsaidia. Heri usipokee pesa yake, lakini umsaidie huyu mtu. Ndio maana wachungaji wa siku hizi mnakufa vifo vya laana sana, mnauma magonjwa ya ajabu, mnazikwa vibaya sana. Kwa nini? Kwa sababu umepewa dhamana ya uchungaji kuwasaidia watu, usaidie shida walizonazo watu, sio Uchukue pesa zao. Wachungaji wengi walivyokuwa naanza wito, mlivyokuwa mnaanza wito mwanzoni, mlikuwa kwa sura hii, lakini mkaona mmelemewa, mlivyoona mbona mnazidi kuwa wapweke na bado wachungaji wenzenu wanaoishi kiuni kiuni, wana magari, wana tu VX kidogo, wana tu RAV4, wana tu Harrier. Kuna pengine huko wenzetu kumenoga huko, wenzetu wana magari, wana nyumba kubwa. Basi pengine sisi huko ndo tumepotea. Kumbe wewe tayari hapo ndo umeanza kupotea, umeshaanza kupoteza wito wa kweli ulioitwa na Mungu. Wewe una thamani kuliko pesa. Wewe mtu uliyeokoka una thamani kuliko pesa. Kuna wakati niliwahi kuwapa nidhamu watu fulani, niliwahi kuwanidhamishaga kipindi fulani, niwaambie kwamba thamani ya mimi niliyokoka, mimi nina thamani kuliko pesa. Nitoe mifano michache. Kuna wakati mimi na mtoto mmoja wa mjomba wangu. Sasa yeye kuna kazi anafanya, sitahitaja kwa hapa, anafanya kazi fulani na serikali, majina ya serikali. Sasa kuna kipindi mimi nilikuwa jeshini Kigoma. Sasa nilipokuwa kule jeshini, tulipewa muda fulani inaitwa pass ya kwenda kuapply vyuo. Sasa mimi ibidi nitoke kidogo na nje ya mkoa na ile wilaya ya Kasulu, nilikuwa Kasulu, nikaenda mahali fulani kwa blaza mmoja ambaye tulikutana kwenye gari. Sasa ulifika wakati ambao takiwa nirudi nani jeshini. Sasa pasi, muda wa pasi umeisha, nilikuwa sina pesa ya kunirudisha jeshini. Ibidi nipigie mama yangu mzazi kwamba mama, mimi natakiwa nirudi jeshini, na hela ya kurudi kule Kasulu ilikuwa kama, nilikuwa wilaya moja inaitwa Buhigwe, kwa hiyo palikuwa na nauli kama 12,000 kama sikosei, 12,000 kama sikosei. Nilipomwomba mama akasema kwamba mwanangu, kwa sasa hivi ni kama hela sina, ngoja nijaribu kumwomba kaka yako, huyo mtoto wa mjomba wangu, kwa sababu ni mmoja wa watu ambao mama yangu amewanani sana, amewasaidia sana. Sasa alipompigia akasema, mdogo wako amekwama kurudi jeshini, hana nauli, naomba unisaidie nauli. Basi sisemi kwa ubaya hii tukio, yani nasema tu namna ambavyo nataka nikujulishe thamani yako ikoje. Sasa ikaonekana yule brazangu mtu baili baili si wa pesa hivi. Sasa ikawa ni shida sana kunipa ile pesa. Mimi sina, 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 sina. Okay, nikasema haina shida, haina shida, haina shida. Sasa namsubiria mama yangu kwamba sasa vipi hiyo pesa. Akaona anavyoendelea kunizungusha siku nyingi kidogo, mama akaamua kunikopea ile pesa. Akanikopea pesa, akanitumia. Akanitumia ile pesa. Basi mimi nikaipata ile pesa. Sasa wakati huo huo ndo blaza anapiga simu, anataka nitumie pesa. Mimi nikamwambia hapana, hiyo pesa achana nayo tu, mama ameshanitumia alivyokuwa anataka kutumia. Nikasema usitume hiyo pesa, nimeshatumiwa na mama. Sasa mama yangu alichukia sana hicho kitendo. Kwa nini ukatae pesa? Wewe ni mjinga sana, wewe ni mpumbavu, umetumiwa pesa utaki. Nikasema hapana, nahitaji mtu atoe pesa ambayo ameshaona umuhimu na userious, yani anajua uzito wa pesa anayoitoa. Yani sihitaji mtu atoe pesa kwa ile ya kuumia, mtu anaumia anaumia, naenda kutupa pesa yangu. Hapana, atoe tu pesa tu kwa nidhamu. Nikasema hapana, hiyo pesa tuachane nayo, imetosha, nimeshaipata hiyo pesa, nyingine sihitaji. Sasa mama akachukia sana. Kwa nini? Nataka nikwambie wewe, pesa, kuwa na pesa, vipesa vingi vingi, yani ile pesa ilikuwa inanitosha tu kufika kule, ya nauli tu, bila hata matumizi mengine. Ile pesa nikaigomea, nikasema hapana, kwa sababu ni pesa ambayo itakuwa imetolewa kwa namna ambayo mtu hajafurahia sana kuitoa. Mfano mwingine, hapa nilipo hapa ni nyumbani kwa dada yangu mmoja, ni mwalimu wa sekondari. Sasa nilivyokuwa Iyunga sekondari advanced level pale, waliwahi kunipigia simu na mama kwamba wewe Onesmo, ni mtu gani tokea uingie shuleni unakaa shule ya boarding hujawahi kuomba hela pocket money? Kwa sababu nilikuwa mimi siombagi pocket money. Kwa nini hauombagi pocket money? Nikawajibu kitu kimoja, nikasema hivi, dada wewe si umewahi kusoma advance, umewahi kukaa shule za boarding sana eh? Hivi haujui mazingira ya boarding kwamba yanahitaji mtu ana pocket money? Najua. Nikasema basi Kama umeshajua kumbe majibu tayari unayo, utajua wewe nitumie au usinitumie. Ila mimi kwamba mtu unajua kabisa kwamba mwanafunzi akiwa boarding anahitaji pocket money na hafanyi kazi yoyote kule, nianze kukuomba tena kitu kile kile ambacho nakijua ni kupoteza muda. Nikasema utaamwaga wewe kama utanitumia au utanitumia. Wakashangazwa sana kitu kama hicho, yani we kwa nini unafanya hivi na nini? Tutumie namba yako mama, tukutumie pocket money. Basi nikatumia ile namba. Ninachokisema hapa ni kwamba usipende kula pesa ya aibu, yani pesa ya kubembeleza bembeleza sana. Wewe thamani yako ni kubwa kuliko pesa, kwa sababu kipindi kile nipo pale kulikuwa na chakula cha shule, nakula ugali, ni kweli ni ugali wenye maharage na viungulia, lakini tunakula tunashiba. Yaani thamani yako ni kubwa kuliko pesa unazozitafuta. Nitoe mfano gani mwingine? Kuna mtu mmoja, nyie watu mlioko nchi za nje, nyie mlioko Marekani huko China, si wapi, nchi za nje nje, nyie muwe na nidhamu kidogo. Mungu awasaidie muwe na nidhamu. Huku Afrika mmetuacha nyie, mlitoka huku, mnajua mazingira ya huku. Mazingira ya huku sio kwamba sisi tunahitaji sana pesa za aibu. Huku sio kwamba tunashindwa kula, tunakula vizuri, tunavaa vizuri. Na tuishi kwenye nyumba zinazovuja. Hata kama tumepanga tunaishi tu nyumba nzuri, wala hazina shida sana. Tunakula tunashiba. Mnavotoa sadaka, jambo hili sijasemi kwa watu wote mnaokaa nje. Kuna watu mna nidhamu sana na ni wanyenyekevu sana mlioko huko nje, lakini kuna watu baadhi yenu ni wapumbavu, wanafikiri sisi huko Afrika tunataka misaada yenu. Hatutaki misaada yenu huko. Tunawasaidia nyinyi wenyewe katika mambo mengi, kwa sababu nchi zenu hizo mnanyanyaswa sana. Kwa mfano huko Marekani ndio nchi ambalo wanauawa watu weusi 8,000 mpaka 10,000 kwa mwaka. Tuna takwimu zote hizo. Ni watu ambao mnaishi hamuishi kwa usalama, kwa sababu kumiliki bastola kwenye manchi yenu ni rahisi sana. Sisi tunahitaji kuwasaidia muwe na Mungu. Tunahitaji kuwasaidia Mungu huyo mnayemtafuta mumshike sawa sawa. Tunahitaji kuwasaidia. Pengine mmekutana na wahubiri wapenda pesa, ndio ambao pengine mnaanza kufanisha kwamba wote wako hivyo. Hapana, sio wote tuko hivyo. Kuna mtu mmoja nikamnidhamisha tu, aliwahi kutuma pesa fulani kwa ajili ya mtumishi fulani. Sasa akaanza kuona kana kwamba pengine sisi huku vile vile hata sio vikubwa, hela tu sio 200,000, yani hela tu ya kawaida, sio kwamba ni hela kubwa sana. Anaanza kuituma hiyo pesa kwa masharti na kutuona pengine labda sisi ni kama vile tunataka sana hiyo pesa yake. Nikasema ngoja nimnidhamishe kidogo ajue kwamba tunahitaji sadaka itolewe kwa nidhamu, kwa sababu sadaka ikishindwa kutolewa kwa nidhamu tunalitukanisha jina la Bwana na haitakuwa sadaka halali kwa Mungu. Iwe ni sadaka ambayo mtu toa tu kwa unyenyekevu kwamba unamtolea Mungu, sio kwa kutuonea huruma kwamba tupo Afrika hatuna pesa. Hapana. Hapana, tunakula, tumefika hapa, hatujafika kwa msaada wa Marekani, tumekula kwa hela zetu sisi. Hizi hizi sisi hatutafuti kula vitu vya fahari, kuwa na magari ya gharama milioni 700 sijui ngapi sijui. Kwa sababu maisha ya mtu ni kula na kunywa. Nilisoma kitabu cha Paulo wakati fulani kwamba utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani na tutaondoka bila kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na hivyo vitu. Kwa sisi hapa utakapokuwa unataka kutoa sadaka au mchango, toa kwa nidhamu kwamba namtolea Mungu, sio nawatolea Waafrika wenye shida ambao hawana pesa, kwa nataka niwasaidie. Hapana, Mungu akusaidie sana katika hilo. Najua wachungaji wengine wale ambao wauni wauni wale mliokutana nao wale, mkaanza kutufikiria wote tunataka pesa. Hapana, kuna wengine tuko serious, tunajiamini sana, tunakaa nyumba makanisa mengine ya udongo tu kabisa, ila tunajiamini sana, tunajiamini sana kwa sababu tunajua Mungu wetu ni mkuu kuliko hivyo vitu. Kwa unavyotaka kutoa kwa nidhamu tu, kama unamtolea Mungu, sio kutuonea huruma kwamba wapo Afrika nionee huruma. Yule ibidi nilichomfanya yule mtumishi, nikatuma ile pesa yake, nikaituma kama ilivyo. Pamoja na kwamba niligharamia pengine hata pesa kwenda kuchukua hiyo pesa kuitoa benki sio na nini, nikamwambia acha hizo gharama nizitupe, lakini nilinde heshima ya jina la Yesu kwamba sisi huko Afrika tunahitaji watu wanaotoa kwa nidhamu, sio watu wanaolitukanisha jina la Bwana. Hatupo tayari kufanya ujinga kama huo, tunalidhalilisha jina la Bwana. Nikamtumia kama ilivyo ile pesa, kwa sababu kuna watu wengi huko wako huko nchi za nje wanatoaga pesa huko, lakini wanatoa kwa nidhamu kubwa. Nikaona huyu anataka aharibu injili, pengine anafikiri pengine yeye kukaa Marekani na kukaa huko kumiliki magari yao ambayo si ya Marekani, nafikiri pengine yanatutisha sisi ambao tuna magari.
Mungu wetu ni mkuu kuliko hivyo vitu. Ukitaka kutoa pesa, toa kwa nidhamu. Kwa nidhamu kabisa, kama unamtolea Mungu. Nikairudisha. Ni watu wengi nimewahi kuwafanyia hivyo, ila kwa leo sitatoa mifano yao wengi. Nimewafanyia hivyo watu wengi sana. Watu wengi, ni mifano michache sana hii. Nimewarudishia pesa zao kama zilivyo. Nilivyoona tu huyu ana namna fulani ya kuona pengine huku sisi kama tunahitaji sana, yani kwamba tunamuona yani yeye aonekane ni mbabe, yani anazo pesa. Tunamdhalilisha Mungu. Akina Paulo walifanya utumishi wa Mungu kwa kazi za kushona mahema, hawakuwa na misaada ambao wanapokea kutoka Marekani, kutoka wapi wale. Hawakuwa nayo. Kwa hiyo mtumikie Mungu, ijue thamani yako mtumishi wa Mungu. Una thamani kuliko pesa unazozitafuta. Mmepoteza wito, hamwakemei watu wenye pesa, wenye vyeo kwenye dhambi wanazozifanya, kwa sababu najua tu huyu mtu nikimkemea hatarudia kutoa. Ili asirudie kutoa, ishi kama ulivyo. Utapoteza wito wewe. Utapoteza wito. Acheni hizo, acheni utumishi. Utapoteza wito wako, utaenda kuwa mlevi, utaenda kuzini vibaya wewe. Mungu akusaidie sana. Nitaendelea kueleza hili jambo, lakini Mungu awasaidie sana. Amen, amen, amen.